Hivi leo tumeweza kufanikiwa kupata ng'ombe 24 ambao tunakisia kwamba wameibiwa aidha katika kaunti ya Kakamega ama kaunti jirani, na pia tumeweza kukamata washukiwa watatu. Kazi hii imechukua takriban miezi miwili tuking'ang'ana kung'amua mambo ya wizi katika eneo la Butere. Wananchi wa Butere wameumia sana, shauri ng'ombe wao wanaibiwa mara kwa mara, lakini hivi leo tulikamata ng'ombe wengi, na pia tunafuatilia wale wezi wenyewe kupitia wale ambao tuko nao katika mikononi mwetu, tuhakikisha kwamba tumepata soko, pia tupate wale ambao wamehusika nao mahali ng'ombe imetoka. Vile vile tumepata pia bangi katika boma ambayo ng'ombe hiyo au ng'ombe walipatikana. Hii bangi iko mbele yenu, ni zinaitwa fagio na kila moja ni takriban 10,000. So ile bangi ambayo tumepata ni kama shilingi 100,100 kwa dhamana, na ikiwa huko Siaya, Kisumu na ile kaunti karibu karibu na umepoteza ng'ombe, tafadhali njoo hapa kituoni Butere Police Station ili uweze kutazama uangalie kama wale ng'ombe ambao tumepata wako. Sema ya kwamba wizi wa ng'ombe imeenea katika eneo la Bungoma. Hivi karibuni tumepoteza ng'ombe zaidi ya 52 kuanzia kule Tongaren mpaka Bumula, na tuna hakika ya kwamba hao wezi wako na uhusiano ambao na wale ambao tumewakamata leo. So pia ningependa kuambia watu wa Bungoma, ikiwa kuna ng'ombe ambayo umepotea, tafuta nafasi ufike kituoni Butere Police Station ili waangalie kama ng'ombe wako ni moja wale ambao wamepatikana. Vile vile tumeambiwa pia kwamba watoto wa shule ambao wako likizoni saa hii ndio wanatumika kusafirisha ng'ombe kutoka pande eneo moja hadi lingine. So ningependa kutoa tahadhari kwa wazazi, hakikisha unajua mtoto wako mahali yuko. Kila mtu ako na hasira. Shauri hii wizi wa ng'ombe imekithiri kabisa na imerudisha chini uchumi wa watu wa Butere na eneo la magharibi. Tuko na taarifa ya kwamba katika eneo hili serikali iko na asilimia kama 2 ya mahali pa kuchinjia ng'ombe. Zile mahali pengine pote ni za watu binafsi, wengi wao hawana leseni na wanachinja ng'ombe usiku, hata madaktari hawako, na mimi tunaambiwa kwamba pia wengine wametengeza stamp. Hiyo ni hatari pia kwa jamii, kwa sababu sasa unaweza kulisha jamii nyama ya ng'ombe ambayo iko mgonjwa ama alikuwa amedungiwa dawa. So ningependa kuhimiza County Government of Kakamega tushirikiane pamoja, tufunge mahali pa kuchinjia ng'ombe ambapo hawajatimiza masharti ya serikali.
Hawa watu ambao wanaua watu, wanaiba ng'ombe, hawako mbali, wako humu humu sasa hivi. They are here.
Sasa kufika saa hii village elders wameuawa 4 na nyumba 10 4 wameuawa hapa. Tunaona wenzetu wenye tunakaa nao kwa ofisi wanakuja wanatolewa kwa nyumba, wanakatwa, wanawachwa hapo.
Lakini mimi mkubwa, nataka nikwambie ukweli, sisi si waoga, hatujaogopa, bado tuko tayari tusaidiane ili tuimarishe usalama ya Butere. Kama unaweza tusaidie Butere, ile shida iko kubwa kabisa. Police officers wale ambao wamekaa hapa zaidi ya miaka 10, tafadhali tuondolee. Watu tunajua shida kubwa ni ukipeleka tu ripoti hivi station, hata hujakanyaga nje ya gate, huyo mtu ameshapata ripoti. Makosa ni yetu ama ni yenu?
Na vile unaona wamama wamekaa, wana maneno mengi, lakini wanasema wakisema watachinja chinjwa. Tumwito kushinda shiro. Na hapo wanakutana wakani kusanida.
Can you declare curfew, total curfew and lockdown?
The surrounding area that are so affected, na muanze kwenda kwa nyumba zao moja baada ya mwingine.
Kama kweli tuko Kenya vile najua tuko Kenya na RC amekuja, tunaomba hawa vijana chipukizi watembee kwa hii manyumba, watoe mang'ombe yote wameiba, na hii maisha itakuwa nywee. Wakiingia police station ya Butere, hata hawa assistant chief, hata chief wanaonekana ni watu wajinga kabisa. Ukienda kusema ng'ombe imeibia kwa mahali fulani, ukitoka tu pale unaanguka barabara pale. Sasa wewe korokoroni unakuwa na fendo, unakuwa unaenda kufanya nini? Hawa watu naona wanakaa hapa bwana RC hawana imani. Hawana imani ni police station yetu ya Butere. Kwa hiyo junior officers wale wadogo wadogo.
Wataongezwa na wale wamekaa wataondoka. Si mnataka hiyo? Tutakuja na anti-stock theft. OCPD atatengeneza operation yake, utatengeneza?
Iko tayari sir?
Operation order inatengenezwa. Wahalifu watapotea. Raincoat iko, hata kama mvua inanyesha, askari wataenda na panya route.
Mkuwe tayari kushirikiana na sisi, na sisi tuko tayari kubadilisha Butere ibadilike ikae sawasawa kama area zingine.
CC amesema tukianza pale mashinani, naibu wa chief, tukishirikiana wote na nyinyi wote hapa, kwani kikulacho kiko wapi? Kama kiko wapi? So watu wavue nguo, tutoe hiyo chawa kwa nguo saa hii. Habari. Halafu kabla hata utoe kwa gate ya police station ndio habari imejulikana. Wacha tuseme tu waendelee hivyo hivyo kama ndivyo walifundishwa kazi. Lakini nataka tusaidie Wakenya. Lazima tuwasaidie. There is no two way about it. We must make this place very secure.
Client ambaye ni mwajiri wako, ambaye analipa ushuru, ambaye hiyo ushuru ndio inalipa mshahara yako, you have no business being in that office. The government has given us power to hire and also power to fire. You either shape up or shape out.